Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Esther Sangala, miaka 46, mkazi wa kijiji cha Idilo, kitongoji cha Mcheula, amekutwa amekufa pembezoni mwa kilabu cha pombe za kienyeji siku ya kuamkia mkesha wa Pasaka. Mtendaji wa kijiji cha Idilo Imani Mgalu na mtendaji wa kata hiyo Bi Naomi Fungulia wamethibitisha kutokea kwa tukio hilo na amesema kwamba kwa taarifa za awali zinaonyesha kwamba marehemu amekutwa ameuawa na watu wasiojulikana kwa kuwa mwili wake ulikutwa na majeraha katika shingoni na kwenye paji la uso.
Mauaji limetokea katika kijiji cha Idilo, kitongoji cha Mcheula. Nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji husika. Baada ya kupigiwa simu, nikawa nimetoa taarifa kwa mtendaji wa kata pamoja na jeshi la polisi. Lakini tukiwa kama serikali tunalaani kitendo cha mauaji hayo ambacho sio tendo la kiungwana kwenye jamii. Hivyo tunaiasa jamii kuachana matendo maovu kama hayo, lakini pia tunaiomba jamii itoe ushirikiano kuwabaini au kumbaini aliyefanya tukio hilo ili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Tumemkuta dada au niseme ni mama marehemu anaitwa Esther Sangala ambaye tumemkuta katika mazingira ambayo ameuawa. Kwa sasa naweza nikasema ile ilikuwa kama ni ugomvi, maana ni maeneo ya sehemu ya kilabu cha pombe. Kwa hiyo amekutwa na majeraha shingoni, damu kidogo zinatoka, kwa hiyo tunaweza tukasema ni kama walikuwa wanashindana na mtu.
Robert Njamasi ni mkazi wa kitongoji cha Mcheula na ndiye aliyekuwa wa kwanza kuona mwili wa marehemu, naye anasema.
Majina yanaitwa Robert Masisa Njamasi, katibu tawi Redilo, pia naishi kwenye kitongoji cha Mcheula. Muda wa saa 2 kasoro nikaa naenda kwa Msafiri Ngomoka kununua vocha. Nilipofika kwa Esther Toza ni Muhimili, akaniita, "Shemegi njoo." Kweli nilienda pale kwake, twende kaangalie kule kuna nini. Nikaingia ndani, kuingia ndani kwenda dirishani kuangalia, nikamkuta shemegi yangu ambaye anaitwa Esther Sangala kafa. Ndio nikaanza kutoa taarifa kituo cha polisi, mpaka polisi wanakuja. Lakini ni tukio baya sana, ni kwamba serikali ijaribu kutia mkono kwa nguvu watu wakamatwe na hivyo fundisho kwa wengine, maana kata ya Mazae imekuwa uharibifu umekithiri sana, matukio ya mauaji sana katika kata ya Mazae.
Okay.
Mwaka huu mwezi wa kwanza shemegi yangu Patrick Nyangauya aliuawa, tulikuta kiwanja cha shule ya msingi Kisokwe akiwa katupwa amekufa. Kwa hiyo kata ya Mazae matukio yamekuwa mengi sana.
Asante sana. Asante.